Muda mchache tu ametangaza kumalizana na aliyekuwa mchezaji wa Wydad Casablanca, lakini pia aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Club Selemani Mwalimu, sasa hivi ni mwananchi. Licha ya kwamba wekundu wa Msimbazi walimtambulisha katika siku yao kilele cha siku ya Simba Day kwamba Selemani yupo na video wakaplay, lakini pia meneja wa idara ya habari Ahmed Ally alithibitisha kwamba tayari yupo angani na anatua nchini Tanzania kuja kuungana na kikosi kizima cha Simba. Pengine jana watu walitarajia kumuona tena kwenye dabi ya Kariakoo. Alitisha sana dabi ya mwisho pale visiwani Zanzibar. Pengine imani ya wana Simba ilikuwa kwao pia kuelekea dabi nyingine huko huko visiwani Zanzibar. Ndoto inazimwa na Engineer Hersi, ndoto inazimwa na mbeba maono wa wananchi Young Africa, na huyo ndiyo engineer. Wanasema kiongozi mdogo maono makubwa, mkandarasi mwenyewe.
Mkandarasi huyo.
Sasa hapa tutagusia, pengine tuzungumzie namna gani ambavyo tunatazama kitu kama hiki. Mchezaji ametambulishwa, lakini mwisho wa siku tunaona amegeukia upande mwingine. Hii inaonyesha kuna kitu kama hakipo sawa kwa upande wa viongozi wa Simba Sports Club. Juma.
Umezungumza vizuri, mechi ya mwisho visiwani Zanzibar alifanya vizuri, na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, Mwalimu wakati anatoka Zanzibar alikuwa top scorer, si ndio? Alifanya vizuri hapo, akaenda Singida, baadaye Fountain. Fountain ndo ilimtambulisha vizuri zaidi. Wakati anaondoka anaenda Wydad, alipitia kwenye tiketi ya Singida, ndio iliyobariki hiyo safari ya kuweza kwenda huko Wydad. Lakini stories zilikuwa nyingi kwa sababu amecheza nusu ya season na alikuwa amefunga almost magoli 8 kwenye hiyo nusu msimu, na kitu pekee ambacho kilichokuwa kinazungumzika ni hawa mabwana wakubwa kuweza kutamani kuweza kumsajili nani, Selemani Mwalimu.
Ndio.
Kwenye grafu ya mchezaji unaiona imeanzia chini kwenda juu, kwa maana amecheza visiwani Zanzibar, akaja akasajiliwa na Singida, akaja akacheza Fountain kwa mkopo, baadaye ametoka ameenda Wydad, si ndio? Wydad amefanikiwa pia, ni Mtanzania pekee ambaye amecheza mashindano ya kombe la dunia vilabu kwa msimu uliopita. Na baada ya hapo unaona Simba Sports Club walimuuzia imani, wakaenda wakafanyaje? Wakaenda wakamchukua na ameitumikia Simba msimu uliopita. Baada ya hapo amewashawishi viongozi wa klabu ya Simba kuona kwamba wanastahili kuweza kuendelea naye. Na kilichotokea hapa katikati, Wydad baada ya kubadilisha uongozi ukatoka ule ambao ulikuwepo madarakani na ukaja uongozi mpya tena, Simba alikaa nao tena chini kwa ajili ya kutengeneza mazungumzo mapya, kwa sababu wale walisema mkataba uliokuwepo walikuwa hawautambui wa Selemani Mwalimu kuendelea kujoin ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Young Africans wametangaza kuwa na Selemani Mwalimu. Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa ndani ya kikosi cha Simba nini ambacho kinafanyaje, kinachoendelea, kwa sababu ni jambo gumu mkatuthibitishia kwamba huyu ni mchezaji ambaye tuko naye, si ndio, kwa msimu huu, kwa maana ya kwamba mpaka mnatuthibitishia, aidha kulikuwa kuna makubaliano ya mdomo au kulikuwa kuna makubaliano ya karatasi.
Ndio.
Lakini watu wengi huwa wanaamini pia hata makubaliano hata kwa njia ya video, voice au ujumbe wote, ambapo kwa Selemani tulikiona amekifanya hicho kitu, kwa sababu ilikuwa ni ngumu tu kuambia wana Simba kwamba tutaendelea kuwa na nani, na Selemani Mwalimu, lakini ni video ambayo wali play pale kwenye Simba Day, na yeye mwenyewe kama mchezaji alithibitisha kwamba atakuwa nao, yes, kwa upande wa huu msimu ambao utakaoanza hapa kesho kutwa.
Bado yupo sana.
Na baada ya hapo nini ambacho kimetokea?
Ndio.
Watu wamekuja kuamka asubuhi wamemkuta Selemani Mwalimu yupo ndani ya kikosi cha Young Africans, na ni habari ambayo pengine imeenda kumshtua kila mwana Simba kuona namna gani ambavyo hii dili ilivyo.
Cha wananchi.
Kuna wengi walikuwa hawaamini, na mimi naamini pia kuna baadhi ya watu hawana taarifa mpaka sasa hivi, kwa sababu
Wanasema hata Ally Kamwe alikuwa hajui, angekuwa anajua basi asingeweza kuvumilia.
si alikuwa na tizi, kwa sababu alikuwa anazungumza anasema yes na timu nyingine.
Kwamba kuna mchezaji wao anafanya mazoezi na timu nyingine.
Kwa hiyo ina maana kile kilichotokea, hata ukiangalia baada ya ile post aliandika kwenye comment kile kile kwamba wakati nawaambia kwamba kuna 1 2 3, nyewe mlikuwa mnajua kwamba sisi tunafanya nini, tunafanya masiara.
Kuna mchezaji wetu.
Kwa hiyo Young Africans wamefanikisha katika hilo, na sio mara ya kwanza, kwa sababu wengi nimeona imeanza kuwarejesha mbali zaidi kipindi cha uongozi wa mwenyekiti wa klabu Ismail Aden Rage, wakati anaenda kwenda kufanya mazungumzo na Mbuyu Twite. Mbuyu Twite wakati anakuja airport, ndo kila kitu kilienda kikabadilikia pale pale. Wakati kavaa mpaka na jezi ambazo zimeandikwa Rage mgongoni, watu wengi waliona sana hiyo picha ambao Simba walikuwa wameshamalizana na Mbuyu Twite Kila kitu. Sasa sijajua kwa upande wa mwalimu yalikuwa ni makubaliano ya mdomo.
Sawa. Lakini pia vile vile sasa hapo kwa namna ambacho kitu umekizungumza, hii inaenda kuashiria kwamba hata mashabiki kama wanaenda kupoteza sasa imani na viongozi wao, kwa sababu kama ulivyoelezea mchezaji amethibitisha kwamba yupo Simba na viongozi wenyewe wakathibitishia mashabiki wao katika kilele cha siku yao kwamba mchezaji bado yupo na wamemalizana naye.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku inakuja kutokea kitu kama hiki. Hata mfano ukizungumzia tu wewe, mtu anakwambia kitu fulani ni ndio, mwisho wa siku ukakuta sio. Imani kuna namna itakuwa kama inapotea. Swali hili nataka uniambie wewe Raymond, pengine unakiona hiko kwamba mashabiki kuna imani fulani inaenda kupotea kwa viongozi wao?
Well, binafsi naamini tayari ukweli umeanza kuonekana ndani ya klabu ya Simba. Of course tulikuwa tunaona kila baya ambapo liwatokea basi Murtaza Mangungu ndo huwa anahojiwa, lakini leo hii kwa ile script ama ile hotuba fupi ambayo ilitolewa na rais wa heshima wa klabu ya Simba ilionyesha kwamba yeye ndo yupo upande wa usajili na kama chochote anakihitaji kuhusiana na usajili basi waweze kumuuliza yeye ili ama wawasiliane na yeye ili aweze kukamilisha hilo deal. Na nakumbuka sisi wenyewe PMTV baada tu ya Simba Day kuweza kutamatika, Murtaza Mangungu alipelekewa mic, aliulizwa, je, kuhusiana na usajili mmemaliza au mnaendelea? Na Mangungu yeye alisema kamuulizeni aliyesema kuhusiana na usajili.
Alozungumza
Ina maana tayari yeye hahusiki na usajili, tofauti na yule ambaye alizungumza kwamba yeye kila kitu kipo sawa na mzigo upo wapi?
Ameshajitoa.
benki.
Mezani, upo benki.
Upo benki. Lakini kitu kingine ambacho kinakuja kunifanya nianze kuona kwamba pengine mashabiki wa Simba wako serious zaidi na Simba yao kuliko hata viongozi ambao wapo pale ndani ya klabu ya Simba ni jinsi ambavyo hili swala la Selemani Mwalimu limekuwa approached tangia linavyoanza mpaka hivi ambapo ameweza kutambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans tarehe 22 Julai mwaka 2026 klabu ya Simba ilitupostia kwamba imeongeza mkataba na Selemani Mwalimu. Haikupita hiyo siku haijaisha, Wydad wakashambulia Kiarabu. Wakaambia jamani, huyu ni mchezaji wetu na hatuna makubaliano na timu yoyote kuhusiana na mchezaji huyu.
Na wamemchukua.
Lakini kesho yake tukaja kuambiwa na meneja habari wa mawasiliano ndani ya klabu ya Simba kwamba Ahmed Ali kwamba sisi tulikuwa na makubaliano na rais aliyepita.
Ahmed
Sasa kuna vitu viwili najiuliza, je, makubaliano unaingia na rais au unaingia na taasisi?
ama klabu.
Makubaliano yanatakiwa kuwa rais na mchezaji.
Na uongozi, yeah.
Yaani sasa hivi eti Hersi afanye makubaliano na Selemani Mwalimu, ina maana wewe unasainiwa under Hersi, sio under Yanga. Kwa hiyo haitakiwa ni makubaliano kati ya Simba na Wydad, sio Simba na rais wa Wydad.
Yeah, of course.
Hapo kukawa kuna question marks, watu wengi wakauliza katikati ya mistari, lakini wakaona okay, ngoja tuone itakuwaje. Lakini Selemani akarejea Wydad, akaanza kufanya mazoezi na klabu yake ya mama ya Wydad, ambapo Simba siku ya Simba Day tena wakamtambulisha mara ya pili kwamba vile ambavyo vilikuwepo vilikuwa vinazuia deal lake kukamilika, ina maana tayari vimekamilika, ndio maana wamemtambulisha. Sasa kitu ambacho najiuliza, unamtambulisha mchezaji umekamilisha kila kitu. Kuna taarifa zinasema klabu ya Simba kwenye makubaliano yalikuwa kila kitu tayari kasoro kuingiza pesa. Sasa kama hujaingiza pesa ambayo inaweza ikakuthibitishia kwamba ule ni mchezaji wako, kwa nini umtambulishe siku ambayo ni siku ya Simba Day? Ndio maswali yanapokuja hapo.
Si mzawa.
Kwa unaweza kuona
Sawa, hilo ndo swali kubwa ambalo hata mimi mtazamaji ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia live yetu ya YouTube kwamba wewe mtazamo wako ni upi kulingana na hiki ambacho kinaendelea? Mchezaji ambaye alishatambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mwisho wa siku ameibukia Young Africa na huyo ni Selemani Mwalimu. Je, unadhani pengine kuna shida kwa upande wa viongozi wa Simba na pengine labda unaona kutakuwa na utulivu sasa kwa upande wa Simba na sasa hivi ikiwa wanajiandaa na mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wao wa jadi Young Africa ambaye yeye ndiyo ambaye amefanikisha kuiba saini ya Selemani Mwalimu. Kwako unatoa mtazamo gani? Lakini